Actually hawa wamekaa press, wamelitangaza TPBRC kama walivyolitangaza, lakini sisi hatujapata official letter mpaka sasa hivi, so sijaelewa bado haya mambo yanaendaje. So, nipo katika yani kuyatatua na kuyahangaikia nijue yanaendaje ya mambo, kwa sababu inatakiwa kwanza tuwe tumepata barua kuelekezwa kama tuna jambo wameliafiki na lipo hivi, ndio wao wakae press. Lakini naona wao wameamua kukaa press pasipo sisi kuwa na taarifa yote, na wametoa hizo siku 7 za rufaa, lakini sisi hatuna official letter.
Kwa nyinyi mnasikia tu hivi kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii basi.
Ndio tunasikia tu kwenye vyombo vya habari, hatuna taarifa rasmi
Kwa hiyo maana yake hamwezi kufanya lolote kwa hivi sasa.
kwa sasa hivi. Hatuna tunaloweza kulifanya pasipo mpaka tupate taarifa rasmi kama sheria na katiba zao zinavyosema, then tuanze kuhangaika. Lakini sisi wenyewe pia si kama tumekaa tu, tunajaribu kulihangaikia pia kujue limeendaje endaje, kwa sababu naamini bondi yangu hajampiga mtu mpaka afungiwe leseni. So linanistajabisha kwa sababu sijaona sheria, kwa sababu kama ni tukianza kutamka mabondia, kuna mabondia hapa hapa Tanzania ambao walikataa kupanda ulingoni na hawajapigwa hizi faini wala hawajazuiwa leseni. So mimi nitakuwa ninastaajabu sana, ndio maana najaribu kulifuatilia kiundani zaidi.
Lakini unaweza ukaona kwamba udhaifu labda ni chuki binafsi ambazo zipo na kukomoana pengine.
Obviously ni kitu kama hicho, kwa sababu kama mimi nina agreement na promoter na tumekaa, tulikuwa tumeshafikiana 3 weeks back, alafu baadaye end of the day akibadilika yeye, ina maana ni makosa yangu mimi na yeye. So yeye ndo anatakiwa ayatatue haya matatizo, sio anipandikizie mimi. Na end of the day kama commission ikibeba maamuzi haya, ina maana bado ina chuki, ndio maana imebeba haya maamuzi, kwa sababu hayawezi tu kuamua kubeba maamuzi pasipokuwa na ufafanuzi kamili, kwa sababu document zinaongelewa zikiwa zinaongelewa tu, lakini kihalali document zinatakiwa ziwe na mtazamo kwa watu wote.
Lakini exact ndio.
So zile documents zinatakiwa ziwe ni sahihi, ni nakala ambayo mtu wote anaweza akaitengeneza, inatakiwa ipelekwe sehemu sahihi ya kuhakikiwa. Kama commission ichukue hatua hiyo, kama ni kweli ni maandiko yetu, ni sisi ndo tuliokubali, au kuna mtu kaamua kutengeneza tu nyaraka. Kwa sababu kama hao wana nyaraka, inapaswa sisi pia tuwe na nyaraka, lakini sisi hatuna nyaraka. Nyaraka ambazo tunazo sisi ni mbili tu, lakini wao wana nyaraka zaidi ya 4. Sasa tuwajiulize hizi nyaraka zimetokana wapi? Na pia hizo nyaraka zikiwa zina signature zetu wakati sisi hatujasign zile nyaraka, hiyo ni changamoto moja wapo ambayo bado tunaitafakaria. So sasa hivi siwezi kuliongelea sana, lakini sana sana tunaweza nikaongea kwa kupanic, kwa sababu hili jambo halijanifurahisha mimi, kwa sababu yale maamuzi hayakuwa, yani nikifuatilia utaratibu, yale maamuzi hayakuwa kama yule bwana kakosea, yani kampiga mtu hadharani au kagombana na bondi yake wamepigana. Haya ni maongezi na boxing inayo ihali. So yalipaswa yaendelee kubaki kama ni maongezi tu, kwa sababu kama ni kusema yeye anasema na mabondia wengine wote wanasema, wengine wanatukana kabisa. So mimi sioni stajabu. So mimi sielewi what is going on actually. I have to dig it inside more and find out what's going on.